Kwa mujibu wa maneno ya Marioo, yeye ndo msanii namba moja kwa sasa nchini Tanzania ambaye hajawahi kuandikiwa nyimbo wala hajawahi kubebwa na lebo yeyote kubwa. Sasa hiki ni kijembe ambacho Marioo amempiga Mbosso kwa situation ambayo inaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii, na ameamua kuwakumbusha Watanzania kuwa yeye ndo msanii namba moja na tuzo ya msanii bora mwaka jana na mwaka huu yeye ndo atakayebeba. Hakuna mwingine ambaye atakayebeba zaidi yake yeye. Kwa generation ya sasa hivi Marioo ndo msanii namba moja, hakuna msanii mwingine ambaye anamuweza kwa generation ya sasa hivi. Sasa kama unabisha basi njoo ubishe na hoja. Yeye Marioo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuziweka hoja zake ambazo zinasema kwamba na zinahakikisha kuwa yeye ndo msanii namba moja kwa generation ya sasa hivi. Alianza kwa kusema kwamba Watanzania mnanidai tu global song na naenda kuwapa soon kwenye hii The Godson Deluxe. Lakini tofauti ni hapo, kwa kutia hizi hit back to back kwa generation hii hakuna dogo anayeniweza toka Mama Amina mpaka leo. Akatia msisitizo kwa kuandika kwa herufi kubwa kwamba hakuna dogo anayeniweza toka Mama Amina mpaka leo. Na sijapoa sijaboa, na mkumbuke sijawahi kubebwa na lebo yeyote kubwa wala kuandikiwa wimbo, na bado kuna wasanii wametoka kupitia mimi. Mnasahau haraka sana, nimeona niwakumbushe. Na nawakumbusha nikiwa na wimbo namba moja nchini na nikiwa kama mmiliki wa tuzo ya msanii bora wa mwaka kwa miaka kadhaa, na nasubiri tuzo yangu ya mwaka jana na mwaka huu. Nina uhakika hakuna mtu anayeweza kuchukua hiyo tuzo kama sio mimi. Asante kwa kunisapoti. Kwenye upande wa comment pale nikamuona Romy Jones akaja kucomment akisema kwamba Baba Levo asije kabisa huku, tupo na madogo wenzetu. Akaja pale kucomment Abra Process kwa kusema kwamba verified. Sasa kitu ambacho Marioo amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, kila mmoja amekuja na majibu yake kwa the way ambavyo anafahamu wasanii ambao wa generation ya sasa, kama ambavyo Marioo amewaita madogo. Noma sana. Marioo yeye ameamua kuwaita madogo na hakuna dogo yoyote ambaye anamuweza tangu kipindi cha Mama Amina mpaka leo hii. Sasa kuna wasanii wengi ambao wamekuja hapo katikati, kuna Lone Boy, kuna kina Anstone sasa hivi wamepotea huko, wasanii ambao wametoka nao Marioo, akina Jay Melody, wote hao ukiangalia kwa the way ambavyo mziki wao unaenda na Marioo back to back zake, nani msanii ambaye anastahili kuwa namba moja na ni msanii gani ambaye anastahili kuchukua tuzo ya msanii bora? Hizo ni hoja za Marioo ambazo ameziweka na kujisema kwamba yeye ndo msanii ambaye anastahili kuchukua tuzo ya msanii bora mwaka jana na mwaka huu. Ameorodhesha kabisa hapo na hoja zake. Kama unabisha basi njoo na hoja zako na mtaje msanii ambaye anastahili kuchukua tuzo na msanii ambaye anastahili kuwa namba moja. Una uhuru wa kudrop comment yako hapo chini, lakini usisahau kwamba wasanii wa generation ya sasa, so generation ya zamani kwa generation ya sasa. Drop comment yako hapo chini nasi tuta show love na wewe, lakini kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajili katika masuala mazima ya entertainment story ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Mimi niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajili. Can call me Ramili. Thank you, tukutane katika another story.